Forum, tumesafiri mpaka Kivule huku tumekuja kwa ajili ya dada yetu ambaye anafanya kazi zake huku za kuielimisha jamii zaidi, lakini pia na kutoa nafasi kwa vijana ili waweze kutambua umuhimu wao kwenye jamii. Tumekuja hapa, unavyoona tuko maeneo ya uwanja, na kama unavyojua huu ni uwanja wa mpira wa miguu, Waingereza wanasema football, si ndio? Tuko hapa kwa ajili ya Kivule Football Challenge. Hili ni tuseme ni shindano la mchezo wa miguu, wa mpira wa miguu ambalo limeandaliwa na Rehema. Lengo hasa ikiwa ni kuwakutanisha vijana ili waweze kuonyeshwa nafasi za ajira zilizoko Kivule, au sio? Kwa hiyo niko na dada ambaye ni mwandaaji ambaye ndiye anasimamia shughuli hii kubwa. Yeye atajitambulisha kwa upana na atatuambia kwa nini amefikiria kufanya hili tamasha na inspiration yake nyuma ya hii tamasha ni nini.
Kwa majina naitwa Rehema Dominic Sanga, ni mwanzilishi wa shirika la Organization for Capitalizing Community Resources and Initiatives. Ni shirika ambalo lina lengo ya kusaidia jamii ama kuwezesha jamii kutumia fursa na rasilimali zilizokuwepo katika maeneo yao kujipatia maendeleo. Kama shirika OCCRI tuna program nyingi za vijana, lakini nikagundua kwamba nimewaacha vijana wa kiume, na kama unataka kufanya maendeleo yote kwenye jamii ni muhimu sana ufanye kazi na vijana. So tuna program inaitwa Ujuzi Hub. So lengo la Ujuzi Hub tunafanya ufundi stadi wa vijana ambao wako nje ya sekta rasmi, mfano mashuleni. So ambao wako nje tunafundisha ujasiriamali, kushona, carpentry, mechanics. Katika hizo fursa wamejitokeza sana wa vijana wa kike. Kwa hiyo nikasema ili kuweza kuwafikia vijana wa kiume tukaamua kuanzisha program ya mpira. So lengo la kuanzisha hii Kivule Football Challenge ni kuelimisha vijana waone kwamba mpira ni fursa lakini pia ni ajira. Pia wafahamu ni Kivule ni mji ambao unakuwa kwa kasi sana. Kuna fursa nyingi sana huku lakini nadhani hawazitumii vizuri. Serikali yetu inatoa pia mikopo kwa vijana tena bila riba, lakini sidhani kama wanafahamu kwamba kuna hizo fursa. Kwa hiyo hawa vijana wana timu zao, lakini timu haziko endelevu sana kwa sababu wakishacheza mechi wakimaliza wanagawana fedha, kila mtu anaendelea na maisha yake. Kwa hiyo lengo ni kutoa elimu ya afya, ujasiriamali, lakini pia litakuwa ni kama jukwaa la kufikishia ujumbe wowote ule ambao tunataka kufikisha kwa vijana. Lakini tunataka pia vijana wawe na ownership na serikali na jamii yao. Kwa hiyo wasisubiri labda watengenezewe mtaro au kuondoa takataka kwenye maeneo yao yanayowazunguka. Ni vipi tunaweza kuwafikia? Ni sehemu kama hizi ambazo ni za michezo. Vijana wanapenda mpira. Kwa hiyo tunaamini kwenye mpira tuna uwezo wa kuhamasisha na wakafanya vitu vingi sana na wakawa chachu ya maendeleo katika jamii yetu ya Kivule. Kivule Football Challenge haitakuwa tu mwaka huu basi. Itakuwa ni mashindano ambayo ni endelevu. Tutafanya kila mwaka na kila mwaka tutakuwa tuna kauli mbiu tofauti. Kulingana na mwaka huu tutakubaliana tuna kauli mbiu gani na tumeweza labda kuwasogeza wale vijana ambao tulianza nao mpaka lini. Kwa hiyo tuna keep track.
Kwa mara ya kwanza lengo lako lilikuwa wafikie vijana wangapi mpaka sasa?
Mpaka sasa hivi tuna timu 16. Of course tungeweza kufikia mpaka timu 32 ambao huwa ndo ligi inakuwaga vizuri sana hivyo. Kwa hiyo tumeweza kupata timu 16 na kama leo ndo tumefungua mashindano, na kwa timu 16 mara 22 kwa kila timu tuna uwezo tunafikia vijana 360. Kwangu mimi ni impact kubwa sana. Na kila kabla ya session ya mpira tunatoa elimu kwa vijana. Huo ndio muda wetu sasa wa kufundisha ujasiriamali, kuwaambia na fursa ambazo zipo na wao kujitambua wao kama vijana.
Ukiacha na hizi fursa, hii fursa ya mpira tunaona ni fursa mojawapo, lakini wewe ni mkazi wa Kivule, kuna vitu vingi umeviona kama ni fursa kwao ambavyo kabla ya mechi unaenda kuwaeleza wawe navyo aware. Labda kutusaidia kwa kijana ambaye hajafika hapa, utueleze kwa ufupi fursa ambazo umeziona ambazo unawafanyia darasa kabla ya kuanza mechi ili waweze kuzitambua ni zipi kwa upande wa Kivule.
Kwa mfano, huku tuna eneo kubwa sana, wana uwezo wa kufuga kuku, wakalima mboga, wana uwezo wa kujiunga kama vikundi, wakaweka na kukopeshana na kuanzisha biashara zao wenyewe. Kwa hiyo fursa ni nyingi, ni wao tu kutambua zinapatikanaje na jinsi gani ya kuanza. Na nadhani ugumu ni kuanza na labda hawana elimu ya kutosha jinsi gani waanzishe hiyo miradi. So lakini pia kwenye serikali zetu za kata ziko fedha zinatolewa na serikali kwa ajili ya vijana. Hawajui unaandikaje katiba. Kwa hiyo tunaona kwamba wakiweza kukaa wakajiunda vikundi, wakasajili, wakapewa pesa na serikali, wakaanzisha miradi yao, wana uwezo wa kuendelea na kusaidia familia zao.
Okay. Wewe kama kijana, tumeona ni vijana wenzio wako mtaani, mara nyingi wako wanafanya shughuli ambazo sio rasmi na pengine zinakuwa mara nyingi wanajiingiza kwenye wizi na nini. Wewe mpaka unafikia kufanya tamasha hili ni kwamba umeguswa kwa kiasi kikubwa sana kutoka moyoni mwako, si ndio? Unavyoona kwa hali halisi ya Kivule, vijana wengi wanajitambua ama bado wapo hapo?
Kwa asilimia chache Bado wanahitaji kuelimishwa. Wako ambao wanaelewa, lakini mpaka sasa hivi nadhani wito wangu niliouita wameitikia vizuri na wako willing kukubali kutusikiliza na kujifunza. Na nadhani watu wakipewa fursa, mimi naamini vijana wakipewa nafasi wakaelimishwa, wana uwezo wa kuitumia vizuri.
Kwako wewe ni mambo gani ambayo umeona kwamba vijana wa Kivule walikuwa wanapotezea wakati pengine kwamba yangetoweka kwenye jamii ya Kivule basi vijana wangeweza kuwa watu wazuri?
Mi nadhani ni kama hivi, wanapenda sana mpira lakini unakuta muda mwingi wako idle, ni hivi wanacheza pia kamari, wanabeti, wanafanyaje. Kwa hiyo wakipata hizi hela za bure wanaona hamna haja ya kujishughulisha. Lakini pia ukijikuta umebeti leo kesho umekosa, wanaenda kuwa kwenye uhalifu. Kwa hiyo tunaamini kwamba tutapunguza asilimia kubwa sana ya uhalifu, especially udokozi. Maana ni wizi, watu wanapachuliwa madirisha, wanaibiwa flat screen hizo TV, watu wanakabwa, wanaibiwa vitu vidogo vidogo lakini ni vya thamani na tunarudishana nyuma. Kwa hiyo wakigundua kwamba kuna fursa na wakawa busy kama hivyo, wanajua kuna ligi ambayo inawalipa na pia inawapa elimu na kuwafungua vitu ambavyo walikuwa hawajaviona. Tunaamini tutakuwa tumetoa impact kubwa sana kwa jamii ya Kivule.
Haya mashindano kwa jinsi unavyoona yatakuwa yanafanyika Kivule tu umesema, lakini naona kama ni kitu muhimu ambacho kinapaswa kusambaa kwa Tanzania nzima tuseme, ili iwe mfano wa kuigwa. Wewe kwako kama wewe una picha gani labda huko mbeleni?
Hata kunapoanza kufanya jambo lazima uanze nyumbani kwako. Kwa hiyo nimependa sana kuanza na Kivule, lakini kama nilivyosema haya mashindano ni endelevu. Kwa hiyo mwakani tunatarajia itakuwa kubwa zaidi, labda tutafanya Ilala, baadaye tutakuwa tutafanya mkoa wa Dar es Salaam, lakini kwanza ilikuwa vyema tufanye na nyumbani, tutengeneze nyumbani and then tuweze kutoka nje. Lakini pia hatutaishia hapa, tutaalika timu kubwa ambazo wana hizi club kubwa ambazo ziko nchini waje waangalie Kivule. Kuna vijana wanacheza mpira vizuri sana, nadhani wewe mwenyewe umeona. Kwa hiyo tunaamini watapata fursa kwenda kuchezea klabu nyingine na ikawa ni fursa kwao wakasaidia na familia zao.
Wito wako kwa vijana wa Kivule?
Wito wangu kwa vijana wa Kivule wachukulie soka kama ni ajira, lakini pia kuna fursa nyingi ya kuachana na mpira peke yake. Wito wangu mwingine pia kwa wadau wa michezo na wapenda mpira, jamani, karibuni Kivule, kuna vijana wengi wanacheza mpira, tunaombeni mje mtusupport, mje muangalie vipaji ambavyo viko Kivule. Na pia Kivule labda haifahamiki. Mwaka jana tulishiriki Ndondo, tulifika fainali. Tunatamani tufike zaidi na zaidi. Kwa hiyo karibuni mwijue Kivule. Kivule ni sehemu ya Dar es Salaam, kwa sababu watu wengi unasikia Kivule hatuifahamu. Karibuni jamani.
Timu gani kubwa mlionayo Kivule?
By the way, timu tumeweza kupata na watu wa nje ambao wameweza kukubali kushiriki. Azam, timu ya Azam, lakini sio Azam, Azam ya wachezaji wa Azam. Wamekubali kuja kushiriki na sisi ili watupe chachu kwa vijana wetu wa hapa. Kwa mashindano ya at least yanaamshaamsha. Kwa hiyo kuna timu moja inaitwa Stoke City ambayo inacheza leo na Mchikichini, wako vizuri sana.
Game la leo nalionaje?
Game la leo liko kali. Bado mpaka saa hizi tumeenda kipindi cha pili bado ni 0-0. Kwa hiyo tunategemea sijui mshindi atakuwa nani mpaka dakika ya mwisho. Lakini nimefurahi sana vijana wameitikia wito na wanacheza kwa amani bila tabu.
Nashukuru sana madam.
Asanteni sana Jitambue Forum, tunawapenda sana.
Tunakupenda pia. Unajua wote kwamba linapofanyika jambo kwenye maeneo fulani, yale maeneo yanamilikiwa na serikali. Kwa hiyo wadau wakubwa wa michezo hii ni serikali. Niko na madam, yeye atajitambulisha ni nani kwa upande wa serikali hapa Kivule, na atatuambia wanayachukuliaje mashindano kama haya ambayo yenye lengo la kuwasaidia vijana kujitambua na kujua thamani yao.
Tunashukuru kwamba ni fursa, pia ni ajira, pia ni afya kwa ujumla. Kwa hiyo huenda leo wamekuwa kwenye kata, final hawezi kuishia tu hapa. Wanaweza kuwa watu wakubwa, hata kina Samatta tuna imani walianzia huku ya. Kwa hiyo tunawashukuru sana wadau kama hao kuja kwetu kwa kuletea vijana wetu fursa kama hizo. Tunawashukuru sana sana sana.
Nyinyi kama viongozi wa serikali wa tuseme wa eneo husika, mnapokutana na vijana kama Madam Rehema wako wanajaribu kufanya vitu chanya kwa ajili ya kuhakikisha kwamba vijana hawa at least wanakuwa ni watu ambao wanaeleweka, wanakuwa na wanafundishwa fursa ambazo zinawazunguka. Nyinyi kama serikali mnawasupport kwa namna gani vijana kama hawa?
Tunachowasapoti kikubwa kwa sababu mashindano yameandaliwa na wao. Kwa hiyo wanapokwama popote tunawakaribisha. Ofisi zetu ziko wazi muda wote. Kwa popote wanapohitaji msaada wetu sisi tupo pamoja nao.
Ni nini ungependa kitoweke kwenye mtaa wako wa Kivule?
Kitoweke natamani tu yani vijana wengi wapate yani wajishughulishe, wajitegemee, wasiwe tu watu wa vijiweni, wasiwe tu watu wa kuzagaa vile uhalifu mwingi. Kwa hiyo natamani tu yani wote wawe watu wa kujishughulisha, hata kama ni biashara ndogo ndogo, kwa sababu saizi kuna fursa za mikopo ya vijana, lakini vijana hawajitokezi.
Kuja kuchukua mikopo ila asilimia kubwa wanakuja tu wanawake na walemavu, lakini vijana hawaji. Na kila siku tunajaribu kuwaelimisha, tunawaelimisha, lakini hawajitokezi. Natamani sana waje kuichukua ile mikopo wafanye biashara na wajitegemee.
Hem, tuambie ni vijana wa aina gani wanapaswa kupata hiyo mikopo ili basi yoyote yule ambaye afahamu afahamu.
Ni kijana tu yeyote ambaye wanatakiwa wawe na kikundi ambacho kuna mradi wowote, kama aidha wanauanzisha basi tunawasupport. Ile mikopo inakuwa inawasupport kuinua ule mradi wao, kuukuza. Ni kijana ambaye chini ya miaka 35.
Unavyoona game ya leo kwako wewe ikoje?
Nafurahi kuiona, yani iko inafurahisha, sometimes inasikitisha kwa sababu yani unaona kabisa goli liko wazi unashindwa kufunga, yani unabaki unatamani yani hivyo, lakini mpaka sasa hivi ni bila bila. Wito wangu mkubwa wajitokeze kwenye fursa kama hizi. Sio fursa hii tu, fursa yote inayotoka kwenye kata yao wanatakiwa waitumie ipasavyo, kwa sababu asilimia kubwa wanaona tu watakwambia wewe wanatamani kuja, lakini kuna vikwazo ambavyo wanashindwa kuthubutu. Yani kila kitu mpaka uthubutu. Kama mtu ana kipaji anatakiwa akitumie kipaji chake kionekane, maana huenda tunavyomuona leo hatutamuona hivyo kesho. Ni hayo tu, tuyatunze mazingira yetu, maendeleo tuliyokuwa nayo basi tuyatumie. Na tuwe chachu ya maendeleo, vijana asilimia kubwa, kwa sababu mimi ni kijana, kwa hiyo vijana ndio tuwe chachu ya maendeleo.
Mtazamaji ajitambue, umesikia huyu ni dada yetu upande wa serikali, ni afisa mtendaji amezungumza, amewasa vijana. Tujitahidi kuchangamkia fursa zilizopo. Serikali inatoa nafasi nyingi sana kwa vijana, ambao vijana hawa kwa namna moja ama mbili wanapaswa waelewe kwamba nia ni lengo ni kubwa sana, ziko fursa nyingi kwa ajili yao ili waweze kuachana na nani. Mtazamaji ajitambue, niko na mwenyekiti ambaye pia yuko hapa kushuhudia tamasha hili. Mwenyekiti, naomba ujitambulishe jina lako, alafu tuambie wewe kama mwenyekiti ambaye unawakilisha serikali na unawakilisha wananchi wengi walio wa Kivule, tamasha kama hili linapotokea kwako linagusa lina nafasi gani moyoni mwako?
Kwanza mi naitwa Amos Hangaya Kabisi, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kivule, na Rehema Sanga ni mdau, na alipokuja kwangu amekuwa tukishirikiana naye kwenye mambo mengine ya kijamii. Tulikuwa na programu ya watoto wadogo wasitembee distance kubwa kwa kwenda kupata elimu, tukaitengenezea program, lakini akaja na programu nyingine ya marathon ya kwa ajili ya kumobilize hawa vijana waweze kuwa kwenye kujitambua na kuweza kutambua fursa mbalimbali kama alivyoeleza mwenyewe. Ndio nikamshauri ni vema ili ile marathon iweze kwenda ikaleta maana, basi ni vema tukawakusanya vijana kwanza kwa pamoja, kwanza wakujue, uwe familia nao, na kitu pekee ambacho kinaweza kufanya kuwa familia ni lazima uandae mashindano, kwa sababu tuna timu nyingi Kivule, tuna vijana wengi wenye talent mbalimbali. Kwa hiyo nikipata wadau kama hawa kwangu nafurahi sana. Ukumbuke Kivule mwaka jana tumefika fainali ya Ndondo Cup. Kwa hiyo utaelewa hiki ni kisima cha vipaji vya mpira. Kwa hiyo tunakwenda mbali zaidi. Mwaka huu tumeshirikisha mpaka under 17, under 21. Maana yake hapa ni kisima. Kwa hiyo huyu kama mdau kwanza ni mdada. Nampongeza sana, wadada wengi wajiamini. Kwa hiyo naamini akiendelea hivi atafika mbali. Vijana kwa pamoja.
Tuzungumzie, wewe ni mwenyekiti ambaye unawakilisha wananchi wengi na vijana wengi kama ambavyo naona umekuwa ukidili nao sambamba. Lakini je, unadhani hawa vijana tofauti na hizi talenti labda mpira na mashindano na talenti zingine labda mziki, wanafahamu fursa ambazo ziko Kivule za kimaendeleo kwa ajili yao?
Vijana wanafahamu sana. Wanafahamu, na hapo unapoona wanacheza mpira, uzuri kwa Kivule hakuna vijana wachache sana ambao wako rules, lakini wengi kila mtu ana kazi yake anayofanya. Hata Miss Tanzania mwaka jana imekuja kufanyia mazoezi huku, na anategemea na mwaka kesho tuta host tena hapa.
Asante sana. Watarudi tena.
Kwa hiyo mimi niwashukuru sana Jitambue, karibuni Kivule.
Hii ligi imezinduliwa leo, lakini tukutane tumsikilize atuambie inaenda kwa muda gani, na tunajua kwamba hapa karibuni tunaingia kwenye mwezi wa Nyerere Day ambao ni mwezi wa Nyerere ambako tunaelekea Nyerere Day siku ya tarehe 14 mwezi wa 10, si ndio? Kwa hiyo ameamua kuyafungua kuyafanya haya mashindano pia ili yaweze kwenda na msimu huu kuhamasisha vijana wengi. Karibu madam, utueleze kwa upana ligi imeanza leo inaenda mpaka lini Na labda kama kuna zawadi kwa mshindi wa kwanza na wa pili na watatu.
Tumeanza leo tarehe 14 mwezi wa 9 na tunatarajia kucheza fainali tarehe 14 siku ya Nyerere Day. Hii pia lakini ni kumwenzi. Kwa nini tumeamua kuchagua tarehe 14? Tunataka tumwenzi Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Vijana wengi wamezaliwa Nyerere akiwa hayupo au walikuwa wadogo, wamefariki, alishaondoka madarakani. Kwa pia hii tutakuwa ni siku ambayo tutamwenzi kwetu, tutakuwa ni kama kumbukumbu. Kwa vijana watacheza fainali. Kuhusiana na swala la zawadi, mshindi wa kwanza anapata fedha taslimu pamoja na vifaa vya michezo, na mshindi wa pili anapata vifaa vya michezo, na mshindi wa tatu tutakuwa na mchezaji bora, mfungaji bora na kipa bora. Kwa hiyo tuna categories karibu 6. Tunawakaribisheni wadau jamani, mtuchangie. Mimi ni shirika, ni NGO, ni shirika lisilo la kifedha. Ligi ndio imeanza leo, tuna mwezi mzima itakuwa uwanjani hapa. Kwa hiyo mkijaliwa chochote jamani, karibuni sana. Namba yangu ya simu ya waandaji wa mashindano haya, Rehema Dominic Sanga, 0755077751.
Tuko na jamaa ambaye anawakilisha moja ya timu ambazo zinacheza hapa. Bwana, jitambulishe jina lako na timu yako inaitwaje?
Naitwa Geoffrey Benjamin. Timu yetu inaitwa Michikichini. Mchezo wa leo ni mzuri, ijapo mpaka sasa hivi tunaongozwa, tumefungwa goli moja, ila tuna imani ya ushindi, tutashinda.
Okay. Wewe kama kijana, tunajua hii ligi imeandaliwa na Madam Rehema kupitia taasisi yake ya OCCRI. Wewe unasemaje au unazungumziaje kwa huyu madam kuandaa hili game la leo?
Tunashukuru kwa kuletea kitu kizuri katika maeneo yetu ya Kivule, na tunashukuru tutaenda kujifunza vitu vingi sana kutoka kwa Madam Rehema.
Wewe wito wako kwa vijana wengine?
Wajitokeze kwa wingi kuangalia mashindano yanayoendelea Kivule.
Unajua ziko zinachuana timu mbili hapa, si ndio bwana?
Ndio.
Hem, tuambie wewe jina, timu yako inaitwa nani? Kwanza tuambie jina lako, afu tuambie timu yako inaitwaje kwa jina.
Kwa majina naitwa Mo Petro. Mimi ni mchezaji na ni mmoja wa timu ya Stoke City.
Okay. Mpaka sasa hivi mchezo ukoje?
Mpaka sasa hivi tunaongoza na tunatumaini kushinda mechi hii.
Okay. Mmepokeaje hii ligi ambayo imeandaliwa na Madam Rehema kupitia taasisi yake ya OCCRI mpaka sasa hivi?
Tumepokea vizuri na tunashukuru kwa kutuletea, kwa sababu pia anatuepushia vijana wengi kuepukana na mambo ya ujana ujana, kwa sababu wanakuja kuangalia na kujumuika na sisi tunalipokea vizuri, sababu ni moja ya mazoezi na kutupa afya nzuri.
Mambo ya ujana ujana. Unadhani haya mafunzo ambayo anawapa ni muhimu kwenye maisha yenu na mlikuwa pengine mnayakosa kwa muda mrefu?
Ni muhimu kwa sababu ukizingatia ujasiriamali kwa sasa hivi ndio kila kitu. Kwa vijana wengi pia wataepukana na mambo ya mtaani, wataingia katika ujasiriamali.
Okay. Wito wako kwa vijana wengine labda?
Wasogee sehemu hii na kujumuika na sisi kwa sababu watapata vingi.
Asante sana. Mimi sina mengine, tunafunga kama inavyofuata. Nimshukuru mwenyeji wangu kwa kuweza kutuorganize kufika hapa ili tuweze kusema, tuweze kuonyesha haya yanayoendelea huku Kivule kwa ajili ya kuwapa nafasi vijana wa Kivule kuweza kujitambua na kujua fursa zinazowazunguka. Asante sana Madam Rehema, mpaka wakati mwingine. Mimi naitwa Pius ama Mjomba Mjomba.